Nguvu ya agano la urithi. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Tafsiri yake ni kwamba mtu kama hujaitambua nafasi yako na hujajua nini Mungu amekusudia katika maisha yako, unaweza ukajikuta unaishi kama mtumwa ikiwa wewe u sehemu ya urithi katika ufalme wa mbinguni. Watu wengi wanaishi maisha kama watumwa, ingali katika ulimwengu wa roho wana nafasi kubwa na wanaweza kufanya mambo makubwa, lakini shetani amekamata ufahamu wao na kuwafanya waishi kama watumwa, ikiwa baba yao wa mbinguni ana kila kitu na wanaweza kupata chochote wanachokihitaji. Adui anachokifanya akitaka kamate maisha yako, huwa anaanza kukamata ufahamu wako. Ni kwamba lolote unalolifikiri lisiweze kuvuka kwenye ufahamu wa kimbingu, lisiweze kuvuka kwenye upeo wa kumtafuta Mungu. Na hata ukisema umtafute Mungu, utamtafuta Mungu kwa sababu ya tatizo, lakini sio uweze kutoka katika maisha hayo. Watu wengi huwa wanamtafuta Mungu kipindi ambapo wanapitia changamoto fulani za kimaisha au jaribu fulani linapokuwa limewakamata. Lakini watu wengi hatumtafuti Mungu kipindi ambacho unataka tujue hatima za maisha yetu, tujue Mungu amekusudia nini katika maisha yetu. Watu wengi tunatafuta solution ya matatizo, huwa hatutafuti kusudi la Mungu kuruhusu tupite katika hilo, au Mungu amekusudia nini baada ya kipindi hicho. Leo nimekuja kukuambia nafasi yako katika ulimwengu wa roho. Hivi unajua wewe uliyempokea Kristo, nafasi uliokuwa nao katika ulimwengu wa roho, wewe ni sehemu ya kuwa mtoto wa Mungu, ni sehemu ya kuwa mwana wa Mungu, ni sehemu ya mwana wa Mungu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, basi wote waliompokea Kristo walipata nafasi ya kuwa watoto wa Mungu, walipata uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Ni kwamba kila ambaye amempokea Kristo anapata nafasi ya kuwa mwana wa Mungu. Na kama wewe ni mwana, hauwezi kuwa tena mtumwa. Mtu ambaye ni mwana katika falme haishi kama mtumwa, lakini mtumwa ikiwa hajajua nafasi yake, hajajua yeye ni nani, hajapata ufahamu wa kujitambua yeye ni nani, huwa anaishi kama mtumwa. Na watu wengi ambao tuko wakati huu tunasema tumemtambua Kristo, tunasema tunaishi maisha ya kumtumaini Kristo, lakini maisha yetu tunaishi kama watumwa. Ni kwamba maisha yetu ni maisha ya hofu. Tuna hofu ya mauti, tuna hofu ya giza, tuna hofu ya ndoto za uadui wa kipepo, tuna ndoto za giza. Ni kwamba mtu ambaye amemwamini Kristo haitakiwi aishi na hofu, kwa sababu Kristo aliye ndani yetu, yeye ana mamlaka yote katika ulimwengu wa mwili na roho. Kuna watu wanaishi kama watumwa ingawa wanamwamini Kristo na wanaishi maisha kumtumaini Kristo, lakini maisha yao wanaishi kama watumwa. Ndio maana Yesu akasema kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 34, Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi hiyo. Ya kwamba kila anayetenda dhambi basi ni mtumwa wa jambo hilo. Ya kwamba kuna watu ambao mpaka saa hii ni watumwa wa pombe, ni watumwa wa udhinifu, ni watumwa wa uongo, ni watumwa wa tabia za kutegemea miungu mingine, za kutegemea waganga, za kutegemea solution kwa vitu vya giza. Ni kwamba adui anachokifanya ni kutengeneza mazingira ya kumtumaini yeye, ni kutengeneza mazingira ya kukufanya ushindwe kumtegemea Mungu, ushindwe kumwamini Mungu katika mambo makubwa, ushindwe kuona kwamba Mungu anaweza kukuvusha katika hao unaopitia. Nami nasema kama mtumishi wa Mungu, popote unaponisikia, kama kuna mahali shetani amekamata ufahamu wako, amekufanya uishi kama mtumwa, nasema Mungu akufungue ufahamu. Wewe sio mtumwa, wewe ni mwana katika imani. Unajua kuna mambo yanayoweza kukufanya ukaishi kama mtumwa ingawa unamwamini Kristo. Kuna watu walishajiunganisha na madhabahu za giza, walishajiunganisha na madhabahu za sadaka za kipepo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 106 na ule mstari wa 37, naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Kuna watu ambao wametoa watoto wao kuwa sadaka katika ulimwengu wa kishetani, kwa waganga wa kienyeji. Watu wengine wametoa damu, wamepeleka mbuzi, wamepeleka vitu gani, wameunganisha familia zao na hizo madhabahu. Ni kwamba kila linaloendelea katika familia linaendelea jambo la uovu tu, hakuna jambo la maana linaloendelea. Mambo ya giza yanaendelea, tabia za uharibifu zinaendelea. Hakuna katika familia mtu ambaye anawaza mambo mazuri. Wote wanawaza mambo ya kuumizana, mambo ya kutesana, mambo ya kusalitiana, mambo ya kukomeshana na kukomoana. Lakini pia maandiko yanaendelea kusema kwenye ule mstari wa 30, mstari wa 40 ya kwamba hasira ya Bwana ikawaka juu ya watu wake. Ni kwamba kuna wakati hasira ya Bwana inawaka, ni kwa sababu kuna namna ambavyo wanadamu tunaenda kinyume na kile ambacho Mungu alikusudia. Mungu amekusudia uishi kama mwana, lakini wewe unaishi kama mtumwa. Unaishi tabia za mambo ya giza, unaishi tabia za mambo ya uasi, unaishi tabia za wana wa uasi. Sisi tuliomwamini Kristo hatuwezi kufanana na hao, hatuwezi kufanana na tabia za uasi. Lazima tuishi maisha kumpendeza Mungu. Wagalatia 3:22, lakini Limefunga yote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao waaminio wapewe ile ahadi kwa imani ya Yesu Kristo. Ni kwamba sisi tunapewa imani ya kushinda kupitia jina la Yesu Kristo, kwamba kinyume na Kristo sisi tu watumwa wa Torati, ya kwamba Bwana Yesu ndiye pekee anatuondoa katika agano la utumwa kutoka kwenye imani na nguvu ya Torati na kongwa la Torati, kutuleta katika imani ya kwamba tunapomwamini Kristo na kuyaacha yote ambayo ni maovu mbele za Mungu, tunapata nafasi ya kuwa watoto wa Mungu. Ndivyo Mungu anatukirimia nafasi kubwa katika maisha yetu. Ndipo unaweza kugundua kwamba kusudi la Mungu kukuleta hapa duniani ni kitu gani. Mungu amekusudia nini kwamba wewe uwepo mahali hapa, mpaka utakaposema kwamba Mungu, nimeifanya kazi yako, Mungu nimefanya ulichokikusudia hapa duniani. Ni lazima ukubali kuambatana na Yesu. Ni lazima ukubali kuyaacha matendo yanayoweza kukuweka mbali na ufalme wa mbinguni. Matendo yanayoweza kuweka mbali na ufalme wa mbinguni ni mojawapo na kutokutambua wewe umeitiwa nini hapa chini ya jua. Mungu amekusudia nini mpaka umekuwa hai mpaka siku ya leo. Kuna mtu uelewi kwa nini Mungu amekupa nafasi ya kuwa hai. Watu wengi wamepata ajali, lakini wewe umepata nafasi ya uhai. Watu wengi wamekufa, Mungu ameruhusu uendelee kuwa hai. Watu wengi wamekosa, wewe Mungu ameruhusu upate. Huwezi kujua. Na kwa nini hujui? Ni kwa sababu shetani amekupa nafasi ya kutokujua. Lakini ukikubali kupokea Kristo na kukaa karibu naye, anakufungua ufahamu na kukupa uelewa ni kwa nini umekuwa wewe. Lakini mstari wa 26 unasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Ni kwamba sisi tumefanyika kuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani. Yaani imani imetuzaa, imani imetuunganisha, imani imetupatanisha, na kwa njia ya imani tumefanyika kuwa watoto wa Mungu pamoja na Yesu Kristo. Ya kwamba sisi tu walisi pamoja na Kristo, sisi tu walisi katika ufalme wa mbinguni. Sisi tunaishi kama wana wa Mungu, sio kama watumwa. Kuna watu mnaishi kama watumwa. Kuna watu ambao mnawarithisha watoto wenu tabia za uovu, mnawarithisha watoto wenu vitu vya uovu, mnarithisha watoto wenu mambo ya uovu, lakini Kristo anaturithisha uzima wa milele.
Akisema leo anakuja kutwaa uhai wa mwanadamu, tuna uhakika wa maisha ya pili.
Na katika huo wote waaminio, hata Kristo akisema leo anakuja kutwaa uhai wa mwanadamu, tuna uhakika wa maisha ya mstari wa 3.
Na ndio maana maandiko yanatupa nguvu kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza pili.
Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Ni kwamba Kristo alipofufuka katika wafu, ni kwamba alitupa nafasi ya urithi katika ufalme wa mbinguni. Ni kwamba agano halina nguvu ikiwa mtu ambaye amelifanya agano hiyo yuko hai, lakini Kristo alikufa ili atupe nguvu katika agano. Kristo alitupa ili agano liwe na nguvu, sawa na kitabu cha Waebrania kinavyosema, maana agano la urithi lilipo lazima iwepo mauti yake. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 16 ya kwamba maana agano la urithi lilipo lazima mauti iwepo. Kama hakuna mauti hakuna nguvu ya agano. Kwa hiyo agano lilipata nguvu baada ya Kristo kuangikwa pale msalabani, ndipo sisi tukapokea nafasi ya kuzaliwa katika imani. Mungu akatuzaa kwa njia ya imani, nasi tunafanyika tu wana katika ufalme wa mbinguni. Hivyo nikutie moyo, baada ya maisha haya tuna maisha mengine, na katika hayo maisha mengine nguvu tunaipata baada ya kumpokea Bwana Yesu Kristo. Yeye ndo atatutambulisha kwa Baba, yeye ndo atakayetupokea, yeye ndo atakayetupa nafasi ya kukaa pamoja na Kristo na kufurahi baada ya maisha ya mateso, maisha ya aibu, maisha ya magonjwa, maisha ya kuonewa, maisha ya lawama, maisha ya maumivu. Baada ya maisha haya tuna maisha mengine. Nikutie moyo, niseme katika Kristo tunalo tumaini. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, ambaye nilikuwa pamoja nawe katika mahubiri haya. Muda wangu ni mchache, nitamani niendelee kuongea mengi ya usuyo neno la Mungu, lakini tukutane kwenye season nyingine inayohusu neno la Mungu. Ikiwa umebarikiwa na mahubiri haya, unatamani unakutumia kila ninapotoa, wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Huko utakuta maombi na maombezi na neno la Mungu kwa wingi zaidi. Mungu akubariki, uwe